Hello watu wa Mungu. Leo ngoja niongee kitu kizuri sana kuhusu pesa. Money. Mara nyingi sana watu wamekuwa wakiongea mambo ambayo pesa haipendi kusikia mambo hayo. Utakuta mtu analalamika, oh, pesa ngumu kuipata, jamani, pesa haishikiki, pesa haikariki, sijui pesa haifanyi nini. Jinsi unavyoongea mambo hayo kuhusu pesa, na ndivyo pesa ambavyo kweli inakuwa ngumu kuipata wewe, inakuwa ngumu kuja kwako, inakuwa ngumu, haikai kabisa. Sasa mtu wa Mungu, nakuja hapa na njia za kufanya ili pesa iweze kukaa kwako, isikukimbie pesa. Tunaelewana? Jambo la kwanza, unatakiwa usamee yote yako yaliyopita. Kama ulikuwa maisha yako mabaya sana nyuma, kama ulionewa sana, ulinyanyaswa, uliishi vipi, yani vyovyote vile ambavyo ulikuwa unaishi ambavyo vilikupelekea wewe kushindwa kupata pesa, unatakiwa uvisahau kabisa. Ndipo pesa itaweza kuja kwako na kukaa na wewe, unaitumia na inazidi kuongezeka na kuongezeka. Jambo la pili, unatakiwa kwanza uoneshe shukrani. Hata kama una 1000 au una 500, hebu onesha kushukuru kwa hiyo 500 ulionayo. Jinsi unavyoshukuru kwa 500 ulionayo, kwa 1000 ulionayo, kwa 10,000 ulionayo, ndipo ambapo Mungu anakupa njia zaidi na zaidi za kupata fedha nyingi. Tunaelewana watu wa Mungu? Ya, alafu usiwe una complain sana, yani don't complain. Unajiongelea, oh jamani man, jamani hela, sijui vipi, nini nini, yani usiwe una complain chochote, yani wewe ishi maisha yale ya ambayo yanakuletea wewe furaha muda wote, amani ya moyo. Usiwe una mawazo ambayo yanakupelekea wewe kuwa na negative attitude au yanakupelekea kuwa na mawazo hasi. Hapana, ishi bila kucomplain vitu. Alafu kitu cha tatu, hebu jiamini. Jiamini wewe unaweza kupata pesa. Jiamini wewe pesa unaweza ukaipata na ikakaa kwako wala isikukimbie. Jiamini. Kama unafanya biashara, umeamua kufungua biashara, hebu jiamini kuwa hiyo biashara uliyoifungua itakuletea pesa nyingi nyingi sana. Hebu jiamini katika wewe na usipende kuwa unaongelea watu tu, wow, yule ana pesa nyingi, sio anafanya nini. Wewe unajidharau, unakuwa hujiamini. Hapana, sasa jiamini katika hiko unachokifanya. Kwa hiyo itakuwa pesa inaona umuhimu ambavyo unauonesha, unajiamini, unaijali, unaifanya hivi, unashukuru kwa ulichopata, ndipo ambapo itakuwa inazidi kufanyaje? Kuongezeka kwako. Alafu kitu kingine cha nne, usiache kujifunza. Hata kama umesoma, una bachelor's degree, una master's degree, una PhD, sijui una nini, vyovyote ulivyovisoma, una elimu yako darasa la 7, una elimu yako ya hotel management, una elimu ya nini, lakini bado usiache kujifunza zaidi. Huo unaenda sehemu mbalimbali, unatafuta vitu, unajifunza. Katika kujifunza huko vitu ndivyo ambavyo utapata ideas mpya, utapata mawazo mapya ambayo yatakupelekea wewe kufanya vitu vipya, ambavyo vitu vipya hivyo vitakufanya wewe uweze kupata pesa nyingi sana. Unaweza ukawa umejifunza sehemu fulani kitu kuhusu biashara fulani, ukapata na ujasiri kama tulivyosema, jiamini, ukaamua uifanye biashara, ukashangaa maisha yako yamebadilika kupitia ile biashara. Kwa hiyo ndugu mtu wa Mungu, usiache kabisa kujifunza. Alafu kingine, usiwe mtu wa kuwa wa excuse. Oh, mimi hiki siwezi, sio mimi hivi, mimi sio maskini tu, mimi sio nimezaliwa kwenye umaskini, mimi sio nimezaliwa hivi. Yaani ukiwa unajiongelea hivyo, una excuses nyingi nyingi, hizo nazo zinafanya pesa isiwe na uhusiano mzuri na wewe, inafanya pesa zisije kwako. Yaani wewe ukiona kitu umejifunza, umekitamani, hebu thubutu, ukifanya iko kitu, usitoe excuses nyingi.
Unaweza ukatafuta ushauri kwa watu mbalimbali wakakuelekeza. Unaweza ukaenda hata kwenye mitandao ya kijamii, kuna YouTube, kuna mingi mingi ambayo watu wanafundisha vitu mbalimbali, ukapata uelewa zaidi wa kitu hiko na wewe ukakafanyaje, ukaweza kukifanya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hayo ndio mambo ambayo leo nilikuwa nimepanga kuambia kuwa ukitaka pesa iwe kwako, ukitaka kuwa na mindset ya kipesa pesa, pesa zisipotee kwako, hebu fanya hivyo vitu ambavyo nimekuelezea.